DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Amina, asante kwa kutusomea taarifa ya habari na tulionayo kwenye uchambuzi mchana huu. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa hii leo kupiga kura kuamua ikiwa italiunga mkono azimio la suluhu la mataifa mawili ya Israel na Palestina bila ya kulihusisha kundi la Hamas. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk asema uvamizi wa droni za Urusi kwenye anga yake haukufanywa kwa bahati mbaya. Na kwenye mjadala,
Timu nzuri tunayo, benchi letu la ufundi halina mabadiliko, ni wale wale. Maanake ni kwamba mipango yao ya kiufundi inaendelea vile vile, lakini tunao wachezaji wengi mahiri wenye ubora na sifa kubwa ambao tunaamini kabisa watakwenda kuisaidia Simba kupata mafanikio makubwa msimu huu.
Haya, tutaangazia hayo na tutaangazia matamasha makubwa ambayo hufanyika kila mwaka ya timu kubwa za soka Tanzania ya Simba na Yanga. Kanasi na tunaanza uchambuzi tukiangazia mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupiga kura leo kuamua ikiwa italiunga mkono azimio la suluhu la mataifa mawili ya Israel na Palestina bila ya kulihusisha kundi la Hamas. Haya yanajiri wakati waziri mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani akitazamiwa kukutana na Rais Donald Trump mjini New York kujadili shambulizi la Israel mjini Doha. Mengi zaidi ni kutoka kwa Angela Mdungu.
Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utaamua kupitia sanduku la kura kama unaunga mkono makubaliano yaliyokuwa yakifahamika kama Azimio la New York linalolenga kufufua upya mpango wa kuwa na suluhisho la mataifa mawili ya Israel na Palestina bila uwepo wa Hamas. Azimio hilo linalokusudia kuleta usuluhishi wa amani Palestina na utekelezaji wa suluhisho la nchi mbili linalitaka kundi la Hamas liwaachilie huru mateka wote. Linaeleza pia kuwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linayalaani mashambulizi yaliyofanywa na Hamas dhidi ya raia Oktoba 7. Zaidi linatoa wito wa hatua ya pamoja katika kuvimaliza vita Gaza ili kupata haki na suluhisho la kudumu kwa kuzingatia utekelezaji wa suluhisho la nchi mbili. Ujerumani imesema italiunga mkono azimio hilo japokuwa haiamini kama ni wakati sahihi wa kuitambua Palestina kama taifa. Nchi nyingine zilizoweka wazi kuwa zitaiunga mkono Palestina kuwa taifa ni pamoja na Ubelgiji, Ufaransa, Australia, Uingereza na Kanada. Hayo yanajiri wakati waziri mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani akitazamiwa kufanya mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump kujadili shambulio la Israel la hivi karibuni mjini Doha. Awali, mara baada ya shambulio hilo, Al Thani aliishutumu Israel kwa kuto kuwajali mateka wake, lakini ameapa kuendelea kufanya juhudi za kupata amani katika mzozo wa Gaza.
Juhudi zetu zimethibitisha kuwa ushirikiano na Marekani pamoja na Misri zimeleta matokeo yanayoonekana. Zilisababisha mateka 148 wakaachiliwa huru na misaada ikaingizwa Gaza. Zilileta mwanga wa matumaini, lakini kushambulia eneo letu wakati tukifanya juhudi za usuluhishi kumeonyesha nia ya Israel ni kufifisha matarajio yoyote ya amani na kuongeza madhila kwa Wapalestina.
Katika mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika jijini New York kati ya Al Thani na Rais Donald Trump, watajadili pia yalikofikia mazungumzo ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani, Al Thani atakutana pia na makamu wa rais JD Vance na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio pamoja na mjumbe maalumu Steve Witkoff.
Endelea kuwa nasi kwenye matangazo mengine na tutaendelea kukujuza yale ambayo yatajitokeza kuhusiana na mzozo huo huko Mashariki ya Kati. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema uvamizi wa droni katika anga ya nchi yake haukufanywa kimakosa na Urusi licha ya rais wa Marekani Donald Trump kupendekeza kwamba tukio hilo huenda lilitokea kwa bahati mbaya. Wakati huo huo, Urusi na Belarus zimeanza luteka kubwa za kijeshi kwenye nchi zote mbili pamoja na maeneo ya bahari za Baltiki na Barents kumradhi, inayozitenganisha Urusi na Norway. Tatu Karema ana taarifa zaidi.
Katika chapisho kwenye mtandao wa X, Tusk amesema kuwa wangetamani kama shambulizi hilo la droni la Urusi dhidi ya Poland lingekuwa bahati mbaya, lakini haikuwa hivyo na wanafahamu hilo. Mapema leo, naibu waziri wa ulinzi wa Poland Cezary Tomczyk pia alijibu matamshi ya Trump kuhusu shambulizi hilo la Urusi. Tomczyk amekiambia kituo cha habari cha Polsat News nchini humo kwamba ujumbe unaopaswa kumfikia Trump ni kuwa hakuna swala la makosa katika shambulizi hilo la Urusi na kusema lilikuwa la makusudi. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Poland anayefanya ziara nchini Ukraine hii leo, Radoslaw Sikorski, amesema usiku ambao droni 19 za Urusi zilirushwa kuingia Poland, droni 400 pamoja na makombora 40 yalivuka hadi Ukraine, akisema tukio hilo halikuwa la bahati mbaya. Wizara ya mambo ya nje ya Poland imesema kwa ombi la nchi hiyo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakutana leo mjini New York katika mkutano utakaoanza saa 9 mchana kwa majira ya eneo hilo. Huku hayo yakijiri, taarifa ya wizara ya ulinzi ya Urusi imesema luteka za kijeshi zinazofanywa na nchi hiyo kwa ushirikiano na Belarus kwa jina Zapad 2025 zinalenga kuboresha mwingiliano kati ya vitengo vya kijeshi, haswa kati ya makamanda na maafisa wakati wanapolinda kwa pamoja dhidi ya tishio. Kabla ya kuanza kwa luteka hizo, Poland ilifunga mpaka wake wa mashariki. Waziri wa usalama wa ndani wa nchi hiyo Marcin Kierwiński amesema wamefanya hivyo kwa sababu ya ulinzi wa raia wao.
Robimy to ze względu na bezpieczeństwo naszych obywateli.
Katika siku za hivi karibuni, Urusi imekuwa na mienendo ya uchokozi kuelekea Poland na kwa miaka mingi imekuwa na hatua za fujo dhidi ya ulimwengu wote uliostaarabika.
To Rosja w ostatnich dniach zachowuje się wobec Polski w sposób agresywny, a od wielu lat zachowuje się w sposób agresywny wobec całego cywilizowanego świata.
Ili kuhakikisha usalama wa raia wetu, tunalazimika kufanya maamuzi haya.
Dbając o bezpieczeństwo naszych obywateli, jesteśmy zmuszeni do takiej decyzji.
Mbali na hayo, Uingereza leo imeweka vikwazo vipya vinavyohusiana na Urusi vinavyolenga meli zinazobeba mafuta ya Urusi pamoja na makampuni na watu binafsi wanaosambaza vifaa vya elektroniki, kemikali na vilipuzi vinavyotumika kutengeneza silaha za Urusi. Serikali ya nchi hiyo imesema vikwazo hivyo ni jibu la uchokozi wa hivi karibuni wa Urusi, ikimaanisha idadi kubwa ya mashambulizi ya droni na makombora dhidi ya Ukraine katika miezi ya hivi karibuni na ukiukwaji wa anga ya jumuiya ya kujihami ya NATO nchini Poland siku ya Jumatano.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na ninakukumbusha kwamba tunapatikana moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook, tufuatilie pia huko. Mauaji ya raia 71, kumradhi, polisi nchini Nepal imesema idadi ya vifo imeongezeka kutokana na maandamano ya wiki hii, huku rais wa nchi hiyo na mkuu wa majeshi wakitarajiwa kufanya mkutano muhimu hii leo ambapo majina ya viongozi wa mpito yatapendekezwa. Zaidi kuhusu haya anaripoti Bakari Ubena.
Msemaji wa polisi nchini Nepal, Binod Ghimire, amesema idadi ya vifo imeongezeka na kufikia watu 51. Watu hao wakiwemo waandamanaji 21, wafungwa 9, maafisa watatu wa polisi na raia wengine 18 walifariki kutokana na maandamano ya wiki hii ya kupinga ufisadi. Inaarifiwa pia kuwa karibu wafungwa 12,500 walitoroka gerezani na hadi sasa bado wanasakwa. Hizo zilikuwa ghasia mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa huko Nepal tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe na kukomeshwa kwa utawala wa kifalme mnamo mwaka 2008. Rais wa Nepal Ramchandra Paudel na mkuu wa majeshi Jenerali Ashok Raj Sigdel watafanya mkutano muhimu hii leo Ijumaa, ambapo watawashirikisha wadau mbalimbali ili kumteua kiongozi wa mpito atakayekubaliwa na pande zote kwa ajili ya kuziba ombwe la utawala baada ya maandamano makubwa yaliyoiangusha serikali na kuliacha bunge likiwaka moto. Kulingana na taarifa iliyotolewa na mwandamanaji Kamal Giri, jaji mkuu wa zamani ndiye anatarajiwa kutangazwa kuwa kiongozi wa mpito.
Ili kutafuta suluhisho kutokana na hali ya sasa, mkuu wa majeshi na rais wameafiki kumteua jaji mkuu wa zamani Shushila Karki kuwa waziri mkuu wa serikali ya mpito, na hili ni jambo la kupongezwa sana.
Sushila Karki ambaye alikuwa mwanamke wa kwanza wa Nepal kuteuliwa katika nafasi hiyo mwaka 2016, ikiwa atateuliwa, atasaidiwa na mwanaharakati mkuu wa kundi la vijana wanaofahamika zaidi kama Gen Z ambao ndio walikuwa mstari wa mbele kwenye maandamano hayo. Wakati baadhi ya vijana wakishinikiza pia kuvunjwa kwa bunge, Rais Paudel ametoa taarifa kwa umma hapo jana jioni akisema kuwa suluhisho la tatizo hilo linashughulikiwa haraka iwezekanavyo. Jeshi limeendelea kushika doria katika mitaa yenye utulivu ya mji mkuu Kathmandu kwa siku ya tatu mfululizo. Taifa la Nepal lenye watu milioni 30 lilitumbukia katika machafuko makubwa wiki hii baada ya vikosi vya usalama kujaribu kusambaratisha mikusanyiko ya vijana waliokuwa wakiandamana kupinga ufisadi na kufungwa kwa mitandao ya kijamii. Maandamano hayo yalipelekea waziri mkuu Khadga Prasad Oli kujiuzulu na kukimbia. Maandamano hayo yalizidisha pia matatizo ya kiuchumi yanayolikumba taifa hilo masikini kwa muda mrefu, ambapo kulingana na Benki ya Dunia karibu theluthi moja ya vijana walio na umri kati ya miaka 15 na 24 hawana ajira.
Nchini Tanzania, ulaghai kupitia biashara ya mitandaoni unaendelea kuwaathiri maelfu ya watu. Utafiti uliofanywa na kampuni ya Go78 umebaini kuwa watu 7 kati ya 10 wamewahi kulaghaiwa, huku visa 8 kati ya 10 vikifanyika moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na WhatsApp. Ni ulaghai ambao hufanyika wakati watu wanapojaribu kufanya manunuzi, lakini huishia kupoteza fedha bila kupokea walichonunua. Mwenzangu Najat Omar alizungumza na mkurugenzi wa kampuni hiyo Innocent Mathias Lweganwa kuhusiana na hali hii.
Ili tupasa tufanye utafiti wa awali kwa ajili ya kutambua aina ya wateja ambao tuko nao sokoni, kwa ajili ya kuelewa shida walizoko nazo hasa, ili tunapoleta suluhisho liwe ni suluhisho zuri linalotatua tatizo ambalo kweli watu wako nalo.
Na utafiti huo uligundua masuala gani haswa ya ulaghai ambayo wanapitia watumiaji wa mitandao ya kijamii kwenye biashara na wale wanaofanya biashara kupitia mitandao ya kijamii?
Kwenye tafiti yetu tuliweza kupata majibu kutoka sehemu mbalimbali na ndani ya nchi ya Tanzania kwa watu zaidi ya 200. Sisi tulichokuwa tunapanga sana kufahamu kwao ni kama walishawahi kutapeliwa kwenye mtandao wa kijamii, aidha akiwa mnunuzi ama akiwa muuzaji. Na watu 7 kati ya watu 10 walisema wamewahi kutapeliwa kwenye mtandao wa kijamii. Ukiuliza ni namna gani iliyohusika kufanya wao watapeliwe, watu 8 kati ya 10 walisema imetokea kwenye mtandao wa kijamii, na wengine 2 kati ya 10 walisema imetokea kwenye e-commerce.
Innocent, unaona ni kwa nini kumekuwepo na ulaghai wa namna hii kupitia kwenye huu mtandao wa kijamii kwenye upande wa biashara?
Mimi ninafikiri ni kwamba mitandao hasa ya kijamii haikuwa lengo yake ya mwanzo, haikuwa imelenga kusaidia watu kufanya biashara. Sasa kuna biashara, kuna vitu za kiusalama zinafaa kufanyika hasa kwenye mitandao hii ya kijamii iko sasa hivi, kwa sababu haikuwepo kwa ajili ya kujibu hilo. Kitu tumekuja kuona ni Waswahili wenzangu wa Buza tunasema ngoma ni draw, kwa maana ya kwamba wote wanaumia.
Kampuni yako itawezaje kusaidia swala hili hususan nchini Tanzania kupunguza ulaghai wa kifedha kupitia biashara ya mtandao?
Kampuni yetu sisi inaenda kufanya kitu chepesi sana, kuthibitisha wauzaji. Ili uweze kununua unafaa tu kuwa na akaunti, lakini ili uweze kuuza lazima uwe umepitia process ya kuthibitishwa na umekubalika.
Ushauri wako ni upi kwa watumiaji wanaofanya biashara na wanunuzi wanaonunua biashara mtandaoni?
Ushauri wangu ni kwamba watu waendelee tu kununua kwa wale watu ambao wanaweza kuwamudu, ila kununua kwa mtu yule haumjui inakuwa ni changamoto, kwa sababu hata mazingira ya kisheria bado hayaja kuwepo yale yanayoweza kutoa majibu ya haraka kwenye matukio ya namna hiyo.
Haya, alikuwa mwenzangu Najat Omar alipozungumza na mkurugenzi wa kampuni ya Go78 kuhusiana na ulaghai huo wa mitandaoni, Innocent Mathias Lweganwa.
Mauaji ya raia 71 yaliyofanywa na kundi la waasi wa ADF Jumatatu wiki hii mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameibua hisia za hofu na hasira kwa wakazi wa kijiji cha Ntoyo, wakipinga madai yanayotolewa na jeshi la nchi yao na yale ya Uganda kwamba wamewatokomeza waasi hao. Taarifa zaidi inasomwa na Babu Abdallah.
Siku ya Jumatatu, wakazi wa kijiji cha Ntoyo chenye idadi ya watu 2500 walivamiwa na waasi wa ADF walipokuwa wakijiandaa kushiriki mazishi. Kulingana na walionusurika mauaji hayo, watu 71 walichinjwa na wengine waliuawa kwa kuchomwa moto. Wakazi hao wameyataja mauaji hayo kuwa ya kikatili zaidi hivi karibuni yakifanywa na kundi hilo la waasi wa ADF. Kufikia katikati ya wiki, kijiji cha Ntoyo kilikuwa hakina watu, kwani idadi kubwa waliyakimbia makazi yao kwa hofu ya mashambulizi zaidi. Mkazi Samuel Katsuva Mumbere amesema, na kama navyomnukuu, "Tunakimbia kuongezeka kwa mashambulizi. ADF walituvamia na unaona watu wengi waliuawa, hali ambayo inatutia hofu na wasiwasi na kutulazimisha kuyakimbia makazi yetu." Mwisho wa kumnukuu. Takriban maiti za watu 10 zilibaki katika sehemu kulikotokea mauaji hayo, huku jamaa wakiendelea kuwatafuta watu hao kuweza kufanya maziko. Wakazi wamelikosoa jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa kushindwa kuwadhibiti kundi la ADF. Wamelilaumu pia jeshi la Uganda ambalo mara kadhaa limedai kuwatokomeza wakazi hao. Kati ya tarehe 13 na 14 mwezi huu, waasi wa ADF waliwaua raia wengine zaidi ya 40 walipovamia miji kadhaa eneo la Manguredjipa. Lakini msemaji wa jeshi la Kongo Luteni Mark Elongo amesema eneo la Kivu Kaskazini ni kwamba kunatumika mbinu wanazotumia ADF zinawasababishia changamoto ya kuwakabili. Kwingineko katika jimbo la Kasindi, idadi ya watu walioambukizwa ugonjwa wa Ebola imeongezeka kutoka watu 28 hadi 68 katika kipindi cha wiki moja tu tangu mlipuko wa ugonjwa huo ulipothibitishwa.